Kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya kinaletwa kwako kwa hisani ya Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda. Tunapatikana Mumias East District, Shanda, kwenye barabara ya Shitoto. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ni shirika lisilo la kiserikali linalosimamiwa na madaktari kutoka mataifa ya kigeni na linatoa huduma za matibabu mbalimbali zikiwemo huduma ya kinga pamoja na upasuaji. Tuna vitanda 65 vya kulaza wagonjwa kwenye wadi zetu. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ina mahabara inayotumia vifaa vya kisasa kama vile huduma za scanning na ECG na pia mpango wa huduma za maternity. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ina daktari wa homeopathy anayetembelea hospitali hiyo kila mwezi. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni ufufuo wa dini tukufu ya Kiislamu ambayo ilianzishwa na Hazrat Mirza Ghulam Ahmed wa Qadian, amani iwe kwake, ambaye ndiye Masihi aliyeahidiwa na Imam Mahdi wa zama hizo za mwisho. Habari za kuja kwake zilibashiriwa na Mtume Muhammad, amani na baraka za Mungu ziwe kwake. Jumuiya hii inahubiri upendo kwa wote na chuki si kwa yeyote katika dunia nzima. La nne naelekeza kwake Mbashiri Adnan. Je, ufunuo au wahi unaoendelea baada ya Mtume Muhammad kutokana na aya za Qur'an tukufu?
Asante sana ndugu mwelekezi. Baadhi ya wanachuoni na wataalamu wa dini tukufu ya Kiislamu ambao hawatokani na jumuiya ya Ahmadiyya wanadai kwamba ufunuo na wahi ushakatikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofika ufunuo kaisha. Lakini wanapotamka maneno hayo, hapo wanaanza kupinga aya zilizo wazi za Qur'ani tukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufika afunge milango ya rehema ya Mwenyezi Mungu, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja duniani atufungulie sisi milango yote ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Na huu ni mlango mkubwa wa rehema ya Mwenyezi Mungu, kwamba anapopenda waja wake anawasiliana nao na ameweka njia za kuwasiliana nao, na njia hizi zinaitwa ufunuo wahi, na inshallah nitafafanua baadaye. Sasa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa manabii, basi lazima alama za ubora huu zionekane katika baraka zake au zilizoanzia kwake, na hizo baraka zinapatikana katika ufunuo. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani tukufu, katika sura Al-Jinn, mlango wa 72 aya 27 28, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasul, yumjuzi wa yasiyoonekana na hampi yeyote uwezo wa kuitawala juu ya miliki yake ya mambo yasiyoonekana isipokuwa yule anayemchagua kuwa mtume wake. Yani Mwenyezi Mungu anawajalia izhar ala alghaib katika lugha ya Kiarabu. Tafsiri yake ni kwamba utawala juu ya mambo yasiyoonekana, yani yale yatakayotokea baadaye, mambo yatakayotokea katika mustakbali. Yani si ati wanajua mambo mawili matatu, wanapewa habari za mambo yajayo kiasi hiki na kwa wingi zaidi kiasi hiki kwamba inakuwa ni kama wameitawala. Na wakina nani wanapewa alama hizo? Mungu amesema manabii wake, na anayechagua, yani hii kazi ya kuchagua manabii ambao watapewa utawala huo juu ya mambo yasiyoonekana bado inaendelea baada ya kuja kwa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aya iko wazi kabisa. Yani Mwenyezi Mungu anamfunulia mtumishi wake, nabii wake, habari fulani itatokea hivi na hivi, na inatokea vile ilivyotokea mara kwa mara kwa mara kwa mara kwa mara katika maisha ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Na alitangaza hizo habari mara kwa mara ndani ya maandishi yake. Tena Mwenyezi Mungu ameeleza kanuni yake, sheria yake pia inayoendelea hadi siku hii ya leo na itaendelea hadi siku ya mwisho, kwamba Mungu amesema wama kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahya au min wara'i hijab au yusila rasulan fayuhi biiznihi ma yasha'u innahu aliyun hakim. Tafsiri hii ni aya ya sura Ashura mlango wa 42 aya 52. Na haikuwa kwa mtu ya kwamba Mwenyezi Mungu aseme naye ila kwa ufunuo. Ufunuo tafsiri yake ni awajalie kupata njozi au ndoto fulani inayotimia, Au waone kashfi, waonyeshwe mandhari fulani ambayo yanawafunulia mafundisho fulani au elimu itakayotokea baadaye. Au kwa nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia ni kwamba asikie, apate ilham, apate ufunuo kwa Mwenyezi Mungu. Nyuma ya pazia, yani asione mtu ambaye anaongea naye, lakini sauti asikie kwa nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Au humtuma mjumbe, yani apokee malaika wa Mwenyezi Mungu. Yani hizi ni njia tatu Mwenyezi Mungu amezieleza ndani ya Qur'ani za kupokea ufunuo zinazoendelea hadi siku hii ya leo, kwa sababu Mungu ametumia fayuhi biiznihi ma yashau. Fayuhi, Mwenyezi Mungu anamtumia, yani anafunulia watumishi wake wowote kutokana na idhini yake. Kama ufunuo ungemkatikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, inaendeleaje? Na kwa nini Mungu ametumia yani wakati huu na wakati ujao? Katika fi'il mudhari katika lugha ya Kiarabu inajijumulishia nyakati mbili, wakati huu na wakati ujao. Yani Mwenyezi Mungu anaongea saa hii na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na atafunulia baadaye pia. Vipi wataalamu wanaweza kusema kwamba Mungu siku hizi haongei na watumishi wake? Tena Mungu amesema katika Qur'an tukufu, innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ni aya Hamim Sajda aya 31. Hakika wale wanaosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakaendelea kudumu, huwateremkia malaika wakiwaambia, yani malaika wanawateremkia watu wema wanaosimama kidete, wanaosimama imara juu ya ukweli wa Mwenyezi Mungu, wakisema msiogope wala msihuzunike na furahieni pepo mliokuwa mkiahidiwa. Yani Mwenyezi Mungu anawatumia malaika watu wake watukufu, wanaongea nao wakiwapashia habari njema, wakiwapatia habari njema. Vipi wanaweza kusema kwamba hakuna ufunuo baada ya Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam? Na la mwisho ni kwamba sifa za Mwenyezi Mungu zote ni za milele na milele, haziwezi kukatika. Hatuwezi kusema kwamba alikuwa akiumba viumbe kitambo na siku hizi haumbi, au alikuwa akiongea na watumishi wake kitambo, siku hizi amekaa bubu. Hii ni lawama kubwa sana juu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mungu alikuwa akiumba zama zile za kale, anaendelea kuumba, ataendelea kuumba milele na milele, na alikuwa akiongea hakukaa bubu na hatakaa hadi milele na milele. Asante sana ndugu Milele.
Nashukuru sana. Hayo ni maelezo yake Mbashiri Adnan.